Karibu Tuzo Online.
Toka tuanze wiki hii ya kujiandaa kwa ajili ya mchezo wa kimataifa baada ya mchezo wetu wa ligi, tuna morali nzuri kuelekea katika mchezo. Kikubwa tunasubiri kusafiri ili tuweze kwenda kupambana, ili tuweze kwenda kuanza mchezo huo vizuri, ili tuweze kujirahisishia safari yetu ya kuweza kwenda katika hatua ya makundi. Lakini tunaamini mchezo utakuwa mgumu. Tunaenda kucheza away na tunaenda kukutana na timu bora. Timu yote iliyofika hatua hii ni timu nzuri. Kwa hiyo tunaamini tunaenda kupata upinzani. Kikubwa tunasimama katika maandalizi yetu kuwa tumejiandaa vizuri. Walimu wamefanya kazi yao mpaka sasa hivi, tumebakisha tu siku 2 za mazoezi, lakini tunaamini tutamalizia mazoezi yetu vizuri na tutaenda kupata matokeo mazuri kabla ya kurudi nyumbani na kucheza mchezo wa pili.
Captain, ni kwa namna gani mnawafahamu wapinzani wenu nyinyi kama wachezaji, na je, kwa namna mnavyowafahamu kuna changamoto yoyote mnayohisi kwamba inaweza kuwa ngumu kwenu katika kuisaka nafasi ya kutumbukia kwenye makundi?
Kikubwa kwanza walimu wetu wameweza kuwachambua wapinzani wetu. Naamini sisi wenyewe tunavyowachambua nao pia wanatuchambua. Kwa hiyo wamejaribu pia kutuelekeza kutokana na mapungufu ya wapinzani wetu. Kwa hiyo na tunaendelea kufanyia kazi bado katika mazoezi haya yalobaki ya siku 2. Kwa hiyo tunaamini changamoto itakuwepo kuwa tunaenda kucheza na mtu anacheza nyumbani. Kwa hiyo tunajua siku zote mtu akicheza nyumbani anakuwa na nguvu zaidi. Lakini kikubwa sisi ni timu kubwa, ni timu yenye uzoefu katika mashindano haya. Kwa hiyo tunaamini kwa maandalizi yetu ndio tutaenda kutupa matokeo mazuri. Tutaenda kujituma sisi kama wachezaji ili tuweze kuwakilisha klabu yetu vizuri, tuwakilishe mashabiki wetu wazuri vizuri pamoja na nchi yetu pia kwa ujumla.
Inapokuja suala la mchezo wa kimataifa, ligi ya mabingwa barani Afrika, mchezo wa ugenini, nini kinakuwa kinakujia kichwani mwako?
Mchezo wa kimataifa kwanza ni tofauti na michezo iliyokuwa ya ligi yetu ya ndani. Pia tofauti kama nilivyosema, kwa mchezo huu tunaenda kucheza away. Kuna changamoto zake, lakini kwa uzoefu wa timu yetu na wachezaji tuliokuwa nao, tunaamini kabisa tutaenda kuzipita hizi zote changamoto. Hizi changamoto zote tunazokutana nazo haziwezi kuwa changamoto kubwa sana kwetu, lakini tutaenda kupambana ili tuweze kusaidia timu yetu iweze kufanya vizuri.
Ipi ni changamoto kubwa? Ipi ni changamoto kubwa ambayo unaiona?
Ni kuweza kwenda kupambana kwa sababu mpinzani tunacheza naye huko nyumbani. Kwa hiyo tunaamini atakuwa na nguvu kubwa. Kama sisi tuko nyumbani, mashabiki wetu wanatusapoti. Kwa hiyo ile hali inakuwa ni kubwa zaidi. Kwa hiyo tunaamini hata wao watakuwa katika mazingira hayo, watakuwa na morali na kutaka kuimaliza mechi wako nyumbani. Kwa hiyo mimi naamini hiyo ndio changamoto kubwa tutaenda kukutana nayo.
Okay, sawa. Ukizungumzia Simba kwenye CAF Champions League kuingia makundi kucheza robo sio story tena, na nyie pia wachezaji kushinda ugenini ama kushinda nyumbani sio story tena. Mmeshafanya hivyo kwa mafanikio makubwa, huko tena. Pengine matamanio yenu makubwa nyinyi kama wachezaji ni nini? Kwa sababu ukisikia kiu ya wa viongozi ni timu iweze kwenda nusu finali na pengine hata finali kama ikiwezekana. Mashabiki pia hivi, pengine wachezaji, viongozi pamoja na mashabiki wanataka kusikia na nyinyi kiu yenu ni nini?
Kwanza tucheze kwa ajili ya historia. Kwa msimu uliopita labda tulifika makundi au mchezo uliopita tulishinda, kwa hiyo mchezo utaenda kwa rahisi kushinda, au msimu mpya tutafika makundi. Tunachokiangalia kikubwa ni maandalizi yetu, kwa sababu historia kwa sisi hatuiamini kama tulichokifanya nyuma kitaenda kujirudia. Kwa hiyo kikubwa maandalizi yetu tunaamini tuliyopata mpaka sasa hivi kutoka kwa walimu wetu ndio ataweza kutufanya sisi tuweze kufanya vizuri. Kwa hiyo tutaenda kupambana ili tuweze kufanya vizuri.
Kiu yenu ni nini kwenye haya mashindano kwa hivi sasa? Kwa sababu umeshafika robo finali mara kama 4 hivi au 3.
Kikubwa sisi kinachotupeleka ni malengo ya klabu. Klabu imeweka malengo kama klabu kuwa na sisi ni waajiriwa, kuwa lazima tupambane ili tuweze kufikia malengo ya klabu. Kwa hiyo sisi tupo kwa ajili ya klabu na tupo ili tuweze kutimiza malengo ya klabu. Kwa hiyo klabu yetu inataka tulipoishia msimu uliopita tuweze kupiga hatua nyingine kwenda mbele. Pia ni vizuri hata kwa sisi wachezaji, kama tuliishia labda makundi au robo finali, tukifika nusu finali au finali ni vizuri zaidi. Kwa hiyo kikubwa kama nilivyosema, historia sisi tunaisahau kama wachezaji. Kikubwa tunaangalia kilichokuwepo, tuende kupambana ili tuweze kufanikiwa kuweza kufanya vizuri katika mchezo, tuweze kufikia hatua inayofuata pia, afu tuangalie hatua nyingine pia.
Kapteni, mara nyingi kwenye michezo ya kimataifa huwa mnapewa ahadi na bonus mbalimbali. Kuelekea kwenye mchezo huu, kuna lolote ambalo mmeambiwa kutoka kwa uongozi?
Huo ni utaratibu ambao wa klabu yetu kila siku upo, kwa hiyo naamini kuna utaratibu uliokuwepo utaendelea kuwepo. Kwa hiyo naamini kama viongozi watafata utaratibu wao walioweka ili waweze kuwepo ya ligi yetu ya ndani. Pia tofauti kama nilivyosema, kwa mchezo huu tunaenda kucheza away. Kuna changamoto zake, lakini kwa uzoefu wa timu yetu na wachezaji tuliokuwepo nao, tunaamini kabisa tutaenda kuzipita hizi zote changamoto. Hizi changamoto zote tunazokutana nazo haziwezi kuwa changamoto kubwa sana kwetu, lakini tutaenda kupambana ili tuweze kusaidia timu yetu iweze kufanya vizuri.
Ipi ni changamoto kubwa? Ipi ni changamoto kubwa ambayo unaiona?
Ni kuweza kwenda kupambana kwa sababu mpinzani tunacheza naye huko nyumbani. Kwa hiyo tunaamini atakuwa na nguvu kubwa. Kama sisi tuko nyumbani, mashabiki wetu wanatusupport. Kwa hiyo ile hali inakuwa ni kubwa zaidi. Kwa hiyo tunaamini hata wao watakuwa katika mazingira hayo, watakuwa na morali na kutaka kuimaliza mechi wakopo nyumbani. Kwa hiyo mimi naamini hiyo ndio changamoto kubwa tutaenda kukutana nayo.
Okay, sawa. Ukizungumzia Simba kwenye CAF Champions League kuingia makundi kucheza robo sio story tena, na nyie pia wachezaji kushinda ugenini ama kushinda nyumbani sio story tena. Mmeshafanya hivyo kwa mafanikio makubwa, ukiwa kama captain. Pengine matamanio yenu makubwa nyinyi kama wachezaji ni nini? Kwa sababu ukisikia kiu wa viongozi ni timu iweze kwenda nusu finali na pengine hata finali kama ikiwezekana. Mashabiki pia hivi, pengine wachezaji, viongozi pamoja na mashabiki wanataka kusikia na nyinyi kiu yenu ni nini?
Kwanza tucheze kwa ajili ya historia. Kwa msimu uliopita labda tulifika makundi au mchezo uliopita tulishinda, kwa hiyo mchezo utaenda kwa rahisi kushinda, au msimu mpya tutafika makundi. Tunachokiangalia kikubwa ni maandalizi yetu, kwa sababu historia kwa sisi hatuiamini kama tulichokifanya nyuma kitaenda kujirudia. Kwa hiyo kikubwa maandalizi yetu tunaamini tuliyopata mpaka sasa hivi kutoka kwa walimu wetu ndio ataweza kutufanya sisi tuweze kufanya vizuri. Kwa hiyo tutaenda kupambana ili tuweze kufanya vizuri.
Kiu yenu ni nini kwenye haya mashindano kwa hivi sasa? Kwa sababu umeshafika robo finali mara kama 4 hivi au 3.
Kikubwa sisi kinachotupeleka ni malengo ya klabu. Klabu imeweka malengo kama klabu kuwa na sisi ni waajiriwa, kuwa lazima tupambane ili tuweze kufikia malengo ya klabu. Kwa hiyo sisi tupo kwa ajili ya klabu na tupo ili tuweze kutimiza malengo ya klabu. Kwa hiyo klabu yetu inataka tulipoishia msimu uliopita tuweze kupiga hatua nyingine kwenda mbele. Pia ni vizuri hata kwa sisi wachezaji, kama tuliishia labda makundi au robo finali, tukifika nusu finali au finali ni vizuri zaidi. Kwa hiyo kikubwa kama nilivyosema, historia sisi tunaisahau kama wachezaji. Kikubwa tunaangalia kilichokuwepo, tuende kupambana ili tuweze kufanikiwa kuweza kufanya vizuri katika mchezo, tuweze kufikia hatua inayofuata pia, afu tuangalie hatua nyingine pia.
Kapteni, mara nyingi kwenye michezo ya kimataifa huwa mnapewa ahadi na bonus mbalimbali. Kuelekea kwenye mchezo huu, kuna lolote ambalo mmeambiwa kutoka kwa uongozi?
Huo ni utaratibu ambao wa klabu yetu kila siku upo, kwa hiyo naamini kuna utaratibu uliokuwepo utaendelea kuwepo. Kwa hiyo naamini kama viongozi watafata utaratibu wao walioweka ili waweze kutusaidia kwa swala hilo wanalolisema.